Mchana mwema, jina la Bwana litukuzwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Nasema ni mchana mwema, jina la Bwana litukuzwe. Tumpe Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana. Amen. Naomba Roho wa Bwana azidi kutuongoza, atusaidie, atutawale, atumiliki, akawe mwalimu wetu katika neno hili. Amen. Ninapolisoma, ninapolipapanua, ikawe ni kwa msaada wake. Amen. Naomba tukaweze kupata neno lake Mwenyezi Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza mstari wa 4, mstari wa 4 mpaka wa 8. Na Roho wa Bwana atusaidie.
Acts chapter 1 verse 4 to 8. 6, verse 4. And as came to them, he ordered them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said, You have heard from me. 5. For John baptized with water, but you will be baptized with the Holy Spirit. Not many days from now. 6. So when they had come together, they asked him, Lord, will you at this time restore the kingdom of Israel? 7. He said to them, Is it not for you to know times or seasons that the Father has which his own authority? 8. But you will receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you will be my witness in Jerusalem, and in all Judea and Samaria, and all the end of the earth. The word of God.
Amen. Naomba Roho wa Bwana atusaidie kulipokea, kulishika na kulielewa. Pia ninapolisoma na kufafanua anisaidie. Neno hili linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza, mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 8. Nayo neno la Bwana linasema, wakati mmoja alipokuwa pamoja nao, aliwapa amri hii, msitoke Yerusalemu, bali ingojeeni hadi ya Baba hadi ya tarudia mstari wa 4. Wakati mmoja alipokuwa pamoja nao, aliwapa amri hii, msitoke Yerusalemu, bali ingojeeni hadi ya Baba ambayo mumesikia nikisema habari zake. Yohana aliwabatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Mitume walipokuwa wamekusanyika pamoja, wakamuuliza Yesu, Bwana, je, huu ndio wakati wa kuwarudishia Israeli ufalme? Mstari wa 7. Yesu akawaambia, si juu yenu kujua nyakati na majira ambayo Baba ameyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu, akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi kote na Samaria hadi miisho ya dunia. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Bwana abariki neno lake. Nataka nizungumzie ama Roho Bwana aniongoze, anisaidie kulizungumzia ama kulitoa neno hili aliloliweka ndani yangu. Kichwa cha neno hili ikiwa ni Roho, ikiwa yani mmoja, ikiwa kila mmoja aweze kutambua katika kila majira, katika kila jambo, katika kila hali, yani kila mmoja atambue ni Roho peke yake ndiyo atuwezeshaye. Roho peke yake ndiyo anayetuwezesha. Amen. Yani ni kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno linatuhimiza ama linatusaidia kujua ya kwamba ni kwa Roho Mtakatifu, ni kwa neema ya Roho Mtakatifu, Ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tuko jinsi tulivyo, tuko na vile tulivyo navyo, tuko kwa ile neema, tuko kwa ule upendo, tuko kwa ile amani, tuko kwa ile furaha. Ni kwa msaada, ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, ama neno hili linasema ya kwamba Yesu akawaambia, Bwana Yesu asifiwe, msitoke Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa si kuambiwa tu, ilikuwa ni sheria. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawapa kama sheria, akawaambia mitume wake, akaambia makundi ya kwamba msitoke Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni Yerusalemu, mkilishikilia lile neno, mkilifuatia ile neno, mkitimiza ile habari mlioisikia nikiizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yohana, mumehubiriwa, Yohana aliwabatiza kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Yohana aliwabatiza kwa toba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunaye yule ajaye anayekuja kutubatiza kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie kanisa, waweza kuwa ndio umebatizwa kwa maji mengi, yaweza kuwa ndio wewe ndio star ya toba, unajua kutubu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaweza kuwa ndio umesoma vyuo vya Biblia, una theology certificate sijui ni ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani namaanisha waweza kukuwa umetambua zaidi, waweza kuwa wewe ni mwenye imani zaidi. Neno la Bwana siku ya leo inatuambia tusitoke Yerusalemu, kwa sababu kuna yule ajaye, kuna yule atakayeajiliwa, kuna yule tunamtafuta, kuna yule aliye msaada wetu, kuna yule aliye ni njia yetu, kuna yule aliye ni baraka yetu, kuna yule tuliyeahidiwa ya kwamba hatakuja. Bwana Yesu asifiwe. Naye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ingawa twaweza kuwa tumeokoka, hata ingawa twamkiri Kristo, hata ingawa tumesoma neno la Mwenyezi Mungu, tumelipokea na tumelishika, siku ya leo neno linatuambia, sauti ya Mwenyezi Mungu linasema, kaa Yerusalemu ungoje ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo imani, katika kule kujua, katika yale mafundisho, tulia Yerusalemu, kaa katika imani, kaa katika upendo, kaa katika imani na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukimngoja Roho Mtakatifu, kwa sababu nataka niambie watu wa Mwenyezi Mungu, pasipo Roho wa Mwenyezi Mungu wewe sio kitu. Naye Roho wa Mwenyezi Mungu akai kwa nyumba iliye chafu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie kanisa, Yesu akaitoa kama amri, kaa Yerusalemu. Yerusalemu yetu ni kanisani. Yerusalemu yetu ni mahali tunapokea neno la Bwana, mahali tunapata ushindi wa Bwana, mahali tunakutana na Mwenyezi Mungu. Hapa ndiyo Yerusalemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahimizwa tuzidi kuishi Yerusalemu katika amani, katika upendo, katika kumuishia Bwana. Usikae Yerusalemu ukijiishia mwenyewe. Usikae Yerusalemu kwa matakwa ya mwanadamu, kwa matakwa ya rafiki yako, kama vile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipeana sheria moja, kaeni Yerusalemu mkimngoja Roho wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Siku zote tu wahitaji katika ule Roho. Hatuna jambo lolote tunaliweza pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuanzia mwanzo, hakuna mtu yeyote aliyeweza kwa nguvu zake mwenyewe, aliyeweza kwa kiburi chake, aliyeweza kwa shingo ngumu, aliyeweza kwa vile anataka kumiliki kimabavu. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliyemiliki kwa sauti ya Mwenyezi Mungu, kwa Roho wa Mwenyezi Mungu, hao ndio tunafundishwa kupitia ndani ya imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaambia watu wake, msiondoke Yerusalemu, kaeni Yerusalemu mumngoje Roho wa Mtakatifu, atawabariki.
Atakuja kwa moto, atawajaza. Kwa sababu gani? Alijua ya kwamba pasipo Roho Mtakatifu, ninarudia, pasipo Roho Mtakatifu hauwezi jambo lolote. Kwa hivyo ni sharti tukae katika Roho Mtakatifu, tukae ndani ya Roho Mtakatifu, tukae katika umoja wa Roho Mtakatifu. Kuishi ndani ya ule Roho, hapo ndiyo kazi iko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuishi na Roho, huwezi kuishi na Roho Mtakatifu ukiwa na uchungu ndani yako. Huwezi kuishi na Roho Mtakatifu ukiwa na vikwazo na mwezio. Huwezi kuishi na Roho Mtakatifu ukiwa jinsi ulivyo na uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yeye ni mtakatifu na yeye hutembea na wenye moyo safi. Huwezi kumpokea ama kuishi na ule Roho Mtakatifu ukiwa na vita. Huwezi kuishi na ule Roho Mtakatifu ukiwa umwamini, autii na ufuati sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hapo ndio hasara iko, kwa sababu wale hawana moyo safi, wale wamejawa na uchungu, wale wamejawa na vikwazo, Roho Mtakatifu hawezi kuingia ndani mwao. Na huo wakati ule uko kwa hiyo hali ni wakati wa hatari sana, kwa sababu shetani anaweza akakutembelea, na wakati atakutembelea ukiwa katika ule uchungu, ukiwa katika zile vikwazo, ukiwa kwa hali hiyo ya shingo gumu, kwa hali hiyo ya kiburi, kwa hali hiyo ya mabafu, unasikia uko ndani yake, hapo ndio unapata Mkristo aliyesimama, Mkristo aliyemwamini Bwana amewezwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu akawaambia, kaeni tu, yani tulieni tu Yerusalemu, msiwe na mbio, kaeni Yerusalemu, mungoje Roho Mtakatifu awajaze siku zote, kwa sababu usipoingia Yerusalemu hautajazwa na Roho kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atembei kwa watu wa masengenyo, atembei huko kwa soko watu wanauza nduma. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea mahali watu wanakutana, wana praise Mwenyezi Mungu, wanamwabudu Mwenyezi Mungu, wanatubu mbele ya Mwenyezi Mungu, wanamwamini huyu Mungu. Hapo ndio Roho Mtakatifu anatembea ndani yao. So Roho akasema, ama Mungu akasema, tusitoke Yerusalemu, tukae ndani ya Ukristo wetu, tukae ndani ya kumwamini huyu Yesu, kwa sababu kwa hilo Roho Mtakatifu ule tuliambiwa atatujaza, ule tuliambiwa atakuja ndani yetu, ataingia ndani yetu. Na wacha nikwambie ya kwamba Roho Mtakatifu akiwa pamoja nao, Bwana Yesu asifiwe, ni mambo mengi yanatendeka. Ndio tunajua mambo ya rohoni, utaongea kwa lugha, utaota ndoto, Yesu atakufunulia. Hakuna jambo litapita kwako ama litakupata, liwe zuri liwe baya, kama Mungu hajakufunulia. Roho Mtakatifu akiwa pamoja na wewe, maadui wakikupanga atakufunulia, na wewe utakimbia kwa baba yako. Maadui wamejipanga kwa sababu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wachawi wa kwenyu wakifanya kamiti kwa sababu yako, unafunuliwa, unaambia Baba, tawanya ile kamiti ya watu wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ana faida kubwa, kwa sababu utaishi maisha ya amani, utaishi maisha ya furaha, utaishi maisha ya upendo. Akiwa ndani yako hautakuwa na chuki na mwezio, hautakuwa na vikwazo na mwezio. Kwa hivyo ninahubiria kanisa yaweza kudhani ya kwamba bado yuko pamoja nawe, kumbe aliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuishi ukidhani yuko pamoja nawe. Ni wakati wako ujioji, kwa sababu mimi sihukumu mtu. Ninataka nikufundishe. Wakati unasikia huko kwa uchungu mwingi, wakati unasikia huko kwa hasira mingi, wakati unasikia yani uko na kiburi, hauabiriki, huwezi kushuka, huwezi kusamehe, jua Roho aliondoka kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye na Roho wa Bwana ni mtu wa kutii, mtu wa kunyenyekea, mtu wa kusamehe, mtu wa kutenda haki, mtu aliye na moyo mkunjufu, mtu anayeshika neno la Bwana. Anajua ya kwamba roho yangu ndiyo imeokoka, rafiki yangu bado hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Mwenyezi Mungu tunamuhitaji, kwa sababu pasipo ule Roho tutaenda jehanamu tukisema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima leo ujifundishe, utakase roho yako, utubu ndani ya roho yako. Ambia Bwana, kweli nimeishi na uchungu, kweli nimeishi na vikwazo, kweli nimeishi na kiburi. Mimi si wa kuambilika, mimi si wa kushuka, mimi si wa kunyenyekea. Ambia Mwenyezi Mungu, nimefunga milango ya Roho wa Mwenyezi Mungu. Sasa shetani ndiye anatembelea. Na wacha nikufunulie. Ukitaka kujua shetani anatembea na wewe, kasoro kidogo unaiona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukikosewa kidogo unaona macho yako yameng'aa kwa kuona dhambi ya mwenzio, lakini hayajang'aa kuona dhambi iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kasoro kidogo, kila mtu mnapigana tu. Kila mtu ni kikwazo tu. Kila mtu ni mbaya kwako. Mambo yamekuwa mrama kwako. Mambo si mazuri kwako. Jua Roho Mtakatifu ameondoka ndani yako, na ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kumrudia Roho wa Bwana, kwa sababu pasipo Roho shetani atatumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema kijana huyu Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana huyu Daudi wakati alipotumwa na babaye akaangalie ndugu zake wanaendeleaje kule vitani. Bwana Yesu asifiwe. Kijana huyu angelikuwa hana Roho wa Mungu ndani yake, Bwana Yesu asifiwe, angeliweza kuokoa mji wa Israeli, hata ingawa kalionekana ka kijana kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa na nguvu, wale walikuwa na kiburi, wale walijisikia wanaweza vita, wanaweza rusha ngumi vizuri sana, wale walisikia ni mashujaa, walijitoa wanaume wakaajiriwa waende vitani, wapigane na Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Wakitetea mji wao. Wale walijisikia kwa nguvu za kimwili, Bwana Yesu asifiwe, wakajipima kwa kimo ya miili yao, wakaona mizani yangu, kopi yangu moja inaweza angusha wanaume 10. Wale walijipima wakaona mimi sina shida ya mwili, ninawezana na ule Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema walienda vitani, lakini kwa sababu walienda kwa kujitukuza wao, walienda kwa sababu ya kwa kujiamini nguvu zao wenyewe, wanaweza, ni askari, majemedari, wanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Walienda kwa hiyo vemu, walienda kwa hiyo njia ya kwamba tumehitimu, ya kwamba tunapigananga vita na tunashinda. Walienda kwa hiyo uwezo wa nguvu zao, lakini hawakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakati ka kijana kadogo kalitumwa kawapelekee mikate tu, na kaone kama bado wapo ama walikufia vitani. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda Daudi akapata ule Mfilisti, ule Goliath anakejeli Israeli vibaya sana. Kakastuka, kakakadhabika, kakashindwa. Ndugu zangu hao wenye misuli mizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii jumuiya yote ya wana wa Israeli, watu wenye imani, wanajeshi, watu hodari, hawana nguvu ya kupigana na huyu Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akajichocha, si kwa sababu mimi ni mwanajeshi. Kumbuka Daudi alikuwa mchunga kondoo za baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa jambo moja, nina imani, nina Roho Mtakatifu ndani yake. Yaani nina Roho wa Mwenyezi Mungu ndani yangu. Nina nguvu za baba yangu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akajitokeza. Ule Mfilisti akiuliza, ni nani? Yaani kwa kukejeli, ni nani? Kwa kudhihaki Israeli, ni nani anawezana nami? Wote wakisongea nyuma kwa kuongopa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akatokea. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi nipo, tapigania mji wangu. Kakijana kadogo katika imani, kakiwa na Roho wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akajiamini. Daudi alijioji, ikiwa kweli kazi ya baba yangu aliyenizaa, kazi ameniaminia ya kuchunga mifugo, ninaichunga sawa sawa, Na sijawahi poteza kondoo hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwaje nipoteze ndugu zangu katika vita hivi? Akajua ule Bwana aliyenitetea kwa simba, huyo ndiyo Bwana ataniwezesha siku hii ya leo nitetee mji wa Israeli. Daudi akajiamini ndani ya Roho wa Mwenyezi Mungu, akajiamini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kakajitokeza wakati King Saul, kwa sababu wakati huo ni King Saul alikuwa anamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona kale ka kijana akashtuka sana, wakaona akawezi, kakasema niacheni, niacheni mimi piganie mji wetu. Bwana Yesu asifiwe. King Saul akasema kakatazwe, kakakataa. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia Goliathi, I'm ready. Bwana Yesu asifiwe. Saul akasema hapana, haka katauliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kalithibitisha, King Saul akatoa mavazi yake ya kiufalme, akasema kavalishwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani angalau kakipigwa kofi moja kasikufe kwa huruma, kataweza nini? Katafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Akapeana mavazi ya chuma, kofia za chuma, chepeo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Daudi kakavaa, kakajaribu kuinua mguu kwa sababu kalikuwa kama mtoto, kakashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Akajaribu kurusha ngumi, Daudi akaona siwezi, kwa sababu hata ile vazi lilikuwa la mtu mzima na lilikuwa zito, hana uwezo wa kuipiga. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hakushindania nao, alijiamini ndani ya Roho wa Mwenyezi Mungu ule anaishi naye. Akavua zile mavazi, akaambia Goliathi kuja. Daudi alizoea kuishi na ile vea. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua hiyo vea? Bwana Yesu, ile inafanywa hivi na Wajaluo, ile ya Wajaluo. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya Wajaluo, unajua ile ya Wajaluo, ile wanaachilia. Daudi alikuwa Mjaluo maybe. Bwana Yesu asifiwe. Maybe alikuwa Mjaluo. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia chini yake, akaona mawe mangapi? Matano. Daudi akaokota, hata sio mawe alikuja nayo. Nataka nifundishe imani watu wa Mwenyezi Mungu kujiamini ndani ya Roho Mtakatifu, ndani ya huyu Mungu. Tukiwa naye tunaweza vita vyote. Tukiwa na huyu Mungu hakuna jambo litatushinda. Tukiwa na huyu Mungu tutahamisha milima. Bwana Yesu asifiwe. Daudi katika ile imani, mimi ninauanga simba na hii mikono yangu miwili, kakiwa kameshika hiyo fea ya Wajaluo, akaangalia chini. Hapo tu wana wa Israeli wakipigana walikuwa wanakanyanga hiyo mawe, ilikuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaokota mawe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka kwa fea. Daudi alijiamini kupitia kwa mawe haya matano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani matano haya, yaani haitakosa moja, itafikia Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini moja tu, hata kama nitarusha ya kwanza imumishi, ya pili mboge hiyo chuma amevaa, ya tatu yaani unajua walikuwa na mavazi ingine ya kujizuilia, walikuwa na mabullet proof zao. Bwana Yesu asifiwe. Akaamini ya kwamba hii ya kwanza ikimisi, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hakutakosa moja. Nitapiga hii Goliathi, na moja ikimpata hivi atakutana na nguvu ya Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakishangaa, kichaa hiki, maajabu haya. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu wanasema haje? Masharare ama mashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakashangaa. Zile tunaitanga alama za mshangao. Bwana Yesu asifiwe. Wakaziweka zote. Zile za kweli. Yawa. Bwana Yesu asifiwe. Asi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaweka zote. Bwana Yesu asifiwe. Wajionee maneno ya imani. Ambia mwenzako wajionee maneno ya imani.
Maneno ya imani.
Bwana Yesu asifiwe. Kakachukua sasa ile fea yake, kakazungusha, kakazungusha, kakaona katika ile chepeo kuna mahali haijafunikwa, alikuwa lenge hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kakarusha moja tiap, ikaingilia huku ikatokea kule. Bwana Yesu asifiwe. Na Goliathi akafanya nini? Akaanguka.
Bwana Yesu asifiwe. Mji wa Israeli wakainuka wakiimba. Sauli aliua mamia na Daudi aliua maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Si walianza kuimba hiyo wimbo sasa. Kamutu kadogo kakainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaibia. Huu Daudi ameua maelfu, lakini Sauli the king ameua mamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na utukufu ukamrudia Bwana. So kuna jambo ninataka watu wa Mwenyezi Mungu waelewe. Yaani haijalishi ni vita vya namna gani, haijalishi ni hali ya namna gani, haijalishi umetangaziwa mambo ya namna gani, haijalishi shetani amesema nini juu ya maisha yako, haijalishi daktari amesema una maradhi na magonjwa ya namna gani, haijalishi adui anakupangia nini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu utaweza vita vyote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunamfungia Roho Mtakatifu nje, ndio wachawi wanapata nafasi, ndio watesi wanapata nafasi, ndio wale wasiomtambua Bwana wanapata nafasi. Kwa hivyo nataka niambie kanisa la Bwana, ni wakati kila mmoja aishi Yerusalemu akimngojea Roho Mtakatifu. Toka ndani ya ushawishi wa wale walishindwa na safari. Toka ndani ya vikwazo, toka ndani ya maneno haya, toka ndani ya kujiongoza, toka ndani ya kujipanga vile unataka. Sijui watu wengine nitawahubiria mpaka lini. Bwana Yesu asifiwe. Ingia ndani ya laini ya Mwenyezi Mungu, ujue ya kwamba kinachokuleta mahali hapa ni kumuinua Mwenyezi Mungu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, sio vikwazo, sio fitina, sio nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa badilisha hali, badilisha nia, badilisha wokovu wako. Wacha kila injili ikihubiriwa, mnaenda mnakaa mahali, unaona ni mimi nilikuwa ninalimwa. Hiyo injili ukiisikia sasa, enda kwa toba, ambia Mwenyezi Mungu, kweli nimejisikia Roho wa Mungu hayuko ndani yangu. Injili imeniongoza, Roho wa Mungu hayuko ndani yangu, kwa sababu sitimizi na sitendi mapenzi ya Bwana. Mimi ni wa vita tu, mimi ni wa uchungu tu, mimi ni wa vikwazo tu, mimi ni wa kushindana, mimi ni wa dhambi tu. Enda mbele za Mwenyezi Mungu, rarua moyo wako, ambia Mwenyezi Mungu, mimi ni hapa, ninatubu Baba yangu, unisamehe na unirejeshe. Roho wa Bwana ingia ndani yangu, toa mawazo machafu kwa watu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutembeanga na majina ya watu kwa kila mtu. Wacha kutembeanga. Unajua kuna kitu tunaita dudu manyoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukigusana na dudu manyoa hivi, utajua, tutajua hata kabla utuambie imepita juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Dudu manyoa, si unaielewa? Ile ina ukipita tutakuona kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. So tuna kondoo wa Mwenyezi Mungu walitoka kwa ukondoo wakafanyika dudu manyoa. Bwana Yesu asifiwe. Akipita kwako anakupaka ile scabies ya kutokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Anakupaka scabies. Unajua scabies ni ugonjwa una spread, unashikanishwa. Bwana Yesu asifiwe. So tuna watu wako na hiyo scabies ndani yao. Akipita kidogo akikwambia neno moja, unajua, na wewe unaingia box, unashikwa na scabies. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na dawa ya scabies, hakuna mtu anaweza kukupea scabies ya imani. Ni wewe mwenyewe utubu na utoke ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kukuona ulikuwa mzuri, sasa umeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuona ulikuwa mtu mwema wa Mwenyezi Mungu, sasa huko yani tunakuhesabu ng'ambo ile ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii dudu manyoa ilipita karibu na wewe, ikakupaka manyoa kidogo, ukabaki ukifanya nini? Kujikuna na hiyo maneno umewekwa ndani yako. Chungananga na hawa watu. Unajua hata hiyo injili wanahubiriki ni ya watu tu. Hii injili ni ya watu, imetoka mbinguni ifikie nani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nahubiria watu wa Mwenyezi Mungu. Takasa moyo wako. Takasa moyo wako. Fungua moyo wako. Roho wa Mungu aweze kufanya nini? Kuingia. Na mambo mengi makubwa unayataka utayaona na macho yako.
Kukaa ndani ya hiyo dhambi, kumfungia Roho Mwenyezi Mungu nje, ni sawa na kufunga milango yako, ni sawa na kufunga baraka yako. Na wacha nikuambie, si yako tu, yani unafunga mpaka watoto wako, unafunga mpaka maisha yako, unafunga vitu vyako vya thamani, kwa sababu apeanaye vitu vizuri ni Roho wa Mwenyezi Mungu. Anayefungua watoto wetu wawe watu wa maana ni Roho wa Mwenyezi Mungu. Anayefungua biashara zako ziwe za baraka ni Roho wa Mwenyezi Mungu. Wakati umemfungia Roho milango, ndio unaona pesa unapata ni magonjwa. Pesa ukipata ako polisi. Pesa akipata mama amengonjeka. Pesa ukipata inapotea. Yaani ukipata sijui mtoto ameiba nini shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaona hii maneno? Unapata pesa, unasikia tu kitoto kimeimba tu kalamu ya mtu. Unaenda unaambiwa ununue ndazani ngapi? Za kalamu. Na huko ana hiyo budget. Ndio mtoto wako asamehewe aendelee na nini? Kwa sababu ulifungia Roho wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtu ajue wakati umefungia Roho wa Mwenyezi Mungu, unafunga baraka zako kona zote, mzunguko wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So kama ni mtoto hakuna neema, ni mabaya tu. Kama ni kwako ni mabaya tu. Kama ni mama yako ni mabaya tu. Na ndio nakuhubiria hata wewe. Dada yako anaweza kukufungia milango. Wewe jiamulie. Siku ya leo utaishi na Bwana. Jiamulie, mpokee ule Roho wa Bwana. Kwa sababu watu wenyu mnaweza kuwa mlango ulifungwa na mtu mmoja. Ule alifungia Roho wa Bwana, akakubali roho wa shetani. So anaenda anaiba vitu vya watu, mnalaaniwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja, the black sheep. Kila familia iko zaki black sheep. Bwana Yesu asifiwe. Hata mkizaliwa wangapi iko zaki. Utakutanga tu the black sheep iko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu umewalea pasipo imani. Bwana Yesu asifiwe. So the black sheep ikienda nje inakula kwa wenyewe, madeni ndio hayo kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. So ni wakati watu wa Mwenyezi Mungu, omba sana, ombea roho yako, jiweke karibu na Mwenyezi Mungu. Huyu unaita kiongozi wako anaweza kuwa kama kina Rubeni. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa kama kina Rubeni. Bwana Yesu asifiwe. Kina Rubeni si walitupa Yosefu ndugu yao kwa shimo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo unaamini Karanja, Bwana Yesu asifiwe, anaweza kuwa Rubeni akutumbukize kwa shimo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo itadetermine utaokoreka namna gani, utakuwaje mfalme baadaye kama utaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Zile vita. So nahubiria kanisa, watoto, wazee, kwa mama, kwa vijana, ni wewe ujiaminie, ujikubali, utubu, fungua roho yako, Roho Mungu aingie ndani yako. Atakutetea kwa dhambi za ndugu yako, atakutetea kwa dhambi za mama yako, atakutetea kwa mambo ya ukoo wenu. Utatetewa, utasongesha milima ile wengine hawakuweza kusongesha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema ya kwamba tukiwa na imani kadogo kama mbegu ya nini? Ya haridari. Bwana Yesu asifiwe. Jeni anaiitanga dinari. Aliniambia jana inaitwa dinari. Nilimuuliza Yesu alisemaje? Tukiwa na imani ya dinari. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia dinari ni pesa, ni currency. Bwana Yesu asifiwe. So ni haridari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile mustard seed. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu inakuanga nje ya Kenya, lakini jana nimekutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Nikaiona na hii macho yangu, na tukatafuta hiyo mbegu tukakosa kuona hiyo mustard seed. Bwana, simemea hapa kwa maso huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzee mmoja akakuja nayo amebeba. Nikamuuliza na hii ni nini umebeba? Akaniambia this is the mustard seed. Nikamuuliza seed, mustard seed ulitoa wapi? Juu tunajuanga iko Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia imejaa hapa maso huko. Haji na iko wapi? Ningependa kuona hiyo kitu. Yesu alifananisha imani ya mtu ikitoshana hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ataweza songesha nini? Milima. Akatuambia ndio hii. Na kweli ilikuwa na mbegu. Akatuambia sasa vunja uangalie the seed. Tulivunja, tukavunja. Tukimwambia hii imeoza, hiyo imeoza, anacheka tu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe si kuoza.
Yaani kale kabengu akaonekani na nguvu ya macho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakitu ndio niliiona jana. Na iko hapa Masoko. Ukitaka nione nikuonyesha, hata mimi niliiona jana. Naisomanga kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza na uko sure ni hii? Eh. Na umeionaje? Mpaka nilipiga picha nikaenda kugungu na nikaona ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia juu vitu vingi vile yani zile vitu kutoka nje. Sina kujanga na hiyo mavitu, hiyo mambengo. Hii mambo ya ujenzi ujenzi. So juu huku kulikuwa na mambo kama hiyo kitambo. Sasa hizo mbegu ziko hapa Masoko. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaenda akatuonyesha. By the way naweza waonyesha siko mingi alitu hata ile imemea na ile iko na mbegu. Akatuambia ndio hizi. Nikangugu nikaona kweli ndio hiyo. Lakini tulifanya kibarua, hatukuwa na nguvu ya kuona the seed. Nikauliza Jeni angalia vizuri. Jeni akaangalia, unajua anaangalianga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikajaribu kufunga macho moja nikashindwa. Nikasema leo nitakuja na specs. Niende nitafute niiangalie vizuri. Sasa ikishinda specs, sijui sasa tutaangalia na macho. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie hiyo kakitu, ako kakitu. Yaani kaonekani na macho ya mwanadamu. Unless una macho mazuri. Bwana Yesu asifiwe. So mimi jana nikasikia yaani nimejichukia. Baada ya kuona hiyo kakitu, mimi nilienda nyumbani nikiwa ninajihurumia. Amen. Yaani nikiona kabisa sinanga imani. Bwana Yesu asifiwe. Juu ikiwa Yesu akasema ukiwa na hako kadogo kenye macho yangu haina uwezo wa kuona, nitasongesha milima. Kwa hivyo ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona kabisa nastahili kutafuta imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunastahili kutafuta imani. Hatuna imani. Kwa sababu kile Yesu alisema na kile macho yangu haiwezi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona I'm useless. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa mimi ninaomba watu wa Mwenyezi Mungu tutafute hiyo kakitu, yani hiyo kakitu ka imani kaingie ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maisha tunaishi, mambo tunatenda, wokovu tulio nayo ni chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna huli ameweza ama huli ameshinda. So Mwenyezi Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuende moja kwa moja kwa kitabu cha Samueli, tuone matendo ingine ya imani ama ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Samueli mlango wa 9 mstari wa 19 na 21. Kitabu ni cha Samuel. First Samuel.
Praise God.
Amen.
Chapter again.
Amen.
Chapter of the book of 1 Samuel 9:19 to 21. It says, 19. Samuel answered Saul, I am the seer. Go before me to the high place, for today you shall see the king. And in the morning I let you go, and I will let you all that is on your mind. 20. As for your donkeys that were lost 3 days ago, do not set your mind upon them, for they have been found. And for who is all that is desirable in Israel? Is not for you, and of all your father's house. 21. Saul answered, I am not Benjamite, a Benjamite, from the least of the tribes of Israel, and is not my clan the humblest of all the clans of the tribe of Benjamin? Why then have you spoken to me this way, because of the Lord? 22. Then Samuel took Saul to a young man and brought them into the hall and gave them a place at the head of who had been invited, who were about 30 persons. And Samuel said to the cook, "Bring the portion I gave, of which I said to you, put it aside." So the cook took up the leg and what was in it, and set them before Saul. And Samuel said, "See what was kept is set before you. Eat, because it was kept for you until the hour appointed, so that you may eat in the haste." So Saul ate with Samuel that day. 25. And when they came down from high place into the city, a bed was spread for Saul in the room, and lay down to sleep. Then at break of dawn, Samuel called Saul On the way. So Saul arose, and both he and Samuel went out into the city. 27. As they were going down the outskirts of the city, Samuel said to Saul, "Tell the servant to pass before us. And when he has passed on, stop here yourself for a while, that I may make you known to you. The word of God, the word of God.
Amen. Neno la Bwana kutoka katika kitabu cha First Samuel, kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango wa 9, kuanzia mlango mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Neno lake Mwenyezi Mungu linasema, Samueli akamjibu Sauli, mimi ndiye mwonaji. Panda utangulie mbele yangu mpaka mahali pa juu, kwa kuwa leo itakupasa kula pamoja nami, na asubuhi nitakuruhusu uende, na nitakuambia yale yote yaliyo moyoni mwako. Kuhusu wale punda aliyewapoteza siku tatu zilizopita, usifadhaike kwa habari yao, wamepatikana. Ni kwa nani ambaye shauku yote ya Israeli imeelekea, kama si kwako na jamaa yote ya baba yako? 21. Sauli akajibu, je, mimi si Benyamini, kutoka kabila ndogo kuliko yote ya Israeli? Amen. Nataka ushike mahali hapo. Sauli akajibu, je, mimi si Benyamini, kutoka kabila ndogo kuliko yote ya Israeli? Na ukoo wangu si ndio mdogo kuliko koo zote za kabila za Benyamini? Kwa nini uniambie jambo la namna hiyo? Na Bwana abariki neno lake. Amen. Kuna kitu nataka nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari nimeikata tu in short. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunajua ni wakati punda wa mfalme alipotea ama wa baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Na wakatumwa waende wamtafute. Bwana Yesu asifiwe. So walimtafuta, wakamtafuta, wakatafuta wale punda, hawakuweza kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo hili linatufundisha jambo. Kuna mambo ya hofu mabaya magumu yanaweza kutokea mfalme akitafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio aweze kukutana, ndio Sauli aweze kufanywa kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe za punda za baba yake ziliweza kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tunajua hiyo story. Sitaki turudi kuanzia pale mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Na akatoka pamoja na maaskari kutafuta zile mapunda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa anajua sio punda zimepotea tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiongozi wa Israeli anatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli waliishi wakijua ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, yaani wale viongozi ama wale walitumwa watafute wale punda walipotea, walifikiri wanatafuta punda zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao walitolewa wengi, hakuwa mmoja, walitolewa wengi waende watafute hizo punda kwa siku tatu, wakiwa msituni, barabarani, njiani, wakiulizia zimeonekania wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakati mmoja wakasikia hiyo wakati wamechoka siku ya tatu, wakaulizana huku hakuna muonaji. Bwana Yesu asifiwe. Muonaji ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Yule anaweza siangalia ulimwengu wa rohoni, aone siko mahali fulani, siko kwa mlima gani. Hiyo ndio ilikuwa imani yao. Tutaendaje kwa nabii wa Mwenyezi Mungu? Wakaulizana, tuna nini ya kuenda naye? Wakajipanga na wakaanza safari. Wakaulizia kwa mji huu, juu walikuwa wametoka kwa mji wao mpaka mwingine. Ni wapi tunaweza kupata muonaji? Tasia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atuambie tunachokitafuta kiko wapi. Kwa mawazo yao walifikiri wanatafuta funda za baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mwenyezi Mungu alijua mimi nataka kiongozi wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakauliza, wakaambiwa yuko na ako karibu kufanya nini?
Kuingia kwa madhabahu yake. Akishaingia huwa hatoki. Akishaingia huwa haonekani. Kwa hivyo kimbia mbio umpate kabla ingie mahali pa juu, yaani kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli akakimbia. Alikuwa nani? Alikuwa nani? Si tumesoma. Alikuwa nani? Jehova. Alikuwa nani mtu huyu aliyekimbia kutana na muonaji? Alikuwa nani? Alikuwa nani? Na mbona mnajidoubt? Si Biblia inasema? Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue wakati ule Samueli alikuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Samueli ndiye alikuwa kiongozi wa mji ule na akawa mzee sana. Na Biblia inasema ukisoma ule mlango wa 8, watoto wa Samueli walikuwa wabaya, walikuwa waofu, watukutu kama ule wako. Bwana Yesu asifiwe. Hawakushika sheria ya Mwenyezi Mungu. Ukisoma ule mlango wa 8 kitabu cha First Samuel, watoto wa Samueli walikuwa watoto wa kudhihaki na kukaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuenenda kwa njia za Mwenyezi Mungu. So tunajua ufalme ulikuwa unaachaniwa. Samueli angeweza kuachia wale mavijana wake. Bwana Yesu asifiwe. Angeweza. So kwa uzee wake Israeli ilikuwa yani ina hofu. Baada ya viongozi wetu, nani atatutawala? Kiongozi wetu ni mzee, nani atatuongoza? Vijana wa mzee huyu kiongozi ni hofu, ni hofyo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wale wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unawazanga wakati mwingine utafika uweze kuzeeka huo hata uwezi panda mlimani. Uwezi kuzeeka huo uwezi kuruka hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unawazanga hii maneno kweli. Kuna wakati utafika huo uwezi. Yaani una determine kwa imani ya wengine na kile ulichokipanda mwanzo. Unajua watu hawaelewi. Kazi yao ni kuambia watoto wewe ni bure kabisa. Kazi yao ni kuambia watoto wewe enda. Kazi yao ni kuambia enda saa yenye unataka. Na wajua wanazeeka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si lazima ukuje ibada ya asubuhi, wewe kuja saa 6. Wewe tuende na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si kisa niwaambie soma mlango wa 8 wa First Samuel. Ndio uondoe upumbavu na ujinga wa imani ndani yako. Wakati unasikia tuking'ang'ania watoto wakuje first service, hatutaki wakae kama wale wamesoma wapi? Kwa hiyo mlango wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki watoto wetu wakae hivi. Kuna wakati utakwata kupiga magoti. Unapiga kwa 30 minutes. Ama uwezi kabisa, hata hiyo mwili mgongo haiwezi inama upige magoti. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utafika hata kuongea kufuatanisha maneno hautaweza. Unatoa toa macho tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule ndio wakati wale watoto watatugusa katika imani, watakalia katika pengo la imani, watakuwa wanatuombea maisha marefu, watakuwa wanatutenda vizuri, watakuwa wanatufikia mahali hatuwezi fanya nini? Kufika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umekuwa shetani ya watoto wako. Unawaambia usiende hiyo ibada ya asubuhi, usiende kanisani, tutaenda ile saa mimi ndio mama ama baba wa hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwaambie, siku inafika hata hiyo sauti hutatoa. Utakuwa unawauliza mbona muendi kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unahitaji neema. Mwili unaungua, mwili hauna nguvu, hauna hela, hauna chakula. Sasa unajua wakati huo ndio utakuja in senses, Mungu ndio mambo yote. Unaenda kwa ule mkubwa. Kwa nini upeleki watoto kanisani? Anakuambia simjui huyo Mungu. Unaenda wapi? Kwa nini hamuendi kanisani? Anakuambia aje? Huku tuonyesha huyo Mungu. Ulituambia tuendange saa 6. Ulituambia tuendange asubuhi. Ulituambia ni useless thing. Haifai. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wale mnafundisha watoto vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Siku inaku? Sina shida na nyinyi, najua siku iko njiani. Kile unafanya chote kiko kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Pia tumesikia watoto wa Samueli walikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakungetazamiwa mtoto. Yaani baada yangu mimi nina imani ya kwamba hata nikafa leo na sikufi. Kifo rishi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa nyumba yangu hakutakosa mtu wa kusimama hubiri Injili, kwa sababu kunaye Mungu na aliniahidi katika kiti cha ufalme nyuma yangu kutakalia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe je, unaangaliaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio turudi kwa hili neno. Wakakutana vizuri na Samueli akiwa mzee, akiwa anang'ang'ana tu, anang'ang'ana ingie mahali pa juu. Mahali pa juu ni kwa madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, ninajua maneno yako kijana, ninakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tupande na wewe mahali pa juu, ningependa tukule na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha kesho nitakuachilia, kwa sababu punda za baba yako zimeisha fanya nini? Kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliambiwa hiyo maneno, yani akaona amefanywa a special guest, ameinuliwa kiwango kile hajawahi inuliwa. Yaani Mungu amemtazama kwa njia ya kitofauti. Sauli alimwambiaje ule mzee? Mimi kwa ukoo wa Benyamini na kwa nyumba ya baba yangu, sisi ni bure kabisa, sisi ndio duni, hatuna jina, hatuna kitu. Yaani mimi nashangaanga na watu wengine, siku imefika na wanaanza kukaa hapo misafara. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu amefika akomboe watu wake, na mtu ako tu pale anatoatoa macho, anakumbuka maisha yake. Yaani najaribu kusema kuna watu wamezoea shida zao, mahangaiko yao, ile hali yao. Bwana Yesu asifiwe. Huyu amekutana na, yaani akakaribishwa kwa njia ya kimakuhani, tupande na wewe mahali pa juu. Na ukumbuke tu alikuwa mfanya kazi tu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote yale yako moyoni mwako nitafanya nini? Nitayajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kisha tukule pamoja na wewe. Jambo nilikuwa nimeinoti mahali pale ni vile alimjibu ule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Alianza kuji-explain. Sijui katika ukoo wa Benyamini, sijui nyumba yetu ndio wadogo, ndio wadhaifu, ukoo wa Benyamini sijui ni mdogo sana. Aliulizwa hiyo maswali yote na nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio watu wengine wako mahali hapa. Wanaomba sana, roho anashuka. Vile tunaenda kuomba, tuondolewe kiburi, tuondolewe uchungu, tuondolewe dhihaki, tuondolewe hiyo shetani inaishi na sisi. Ikiondoka tu hivi na roho anaingia. Roho akiingia watu wanaenda kufanyika wafalme. Roho akiingia watu wanaenda kushindaniwa vita. Roho akiingia watu maskini wataitwa matajiri. Roho akiingia majina inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ama huko tayari kwenda kubadilishiwa jina? Kwa umaskini huitwa tajiri, kwa mshetani huitwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanaenda kubatizwa roho. Na ule roho tulisoma kwa kitabu cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu roho akashuka vizuri juu yake, mbele yake, akamuona na macho, akasema sisi hatuongozani, sisi hatuwezani na mambo ya ufalme. Kwa nyumba ya baba yetu sisi ndio maskini. Kwa nyumba aliulizwa hiyo na nani? Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu mahali hapa, wakati roho ameshuka wabariki. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kusema mimi si mhubiri, mimi sio kiongozi, mimi ninaacha hiyo uongozi, mimi ninauacha. Mtu anahama kwa kiti yake kama Kaveri anakaa nyuma. Unajua walikuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukuama, unaona Mungu yani anajua amekukaisha pale na sababu, amekuinua kwa sababu ya mambo yako. Yani unaanza kujiexpress kwa sababu ya this and that. Sitafanya na sitaenda, sitakaria na sitasema amen. Wiki tatu hatujasikia amen ya Kaveri. Iko nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nikiwa hapa nakuanga secured. Hakuna laana yako inaweza nipata. Ngoja nitoke. Tuone kama itapenda. Bwana Yesu asifiwe. Na uwezi tu kwa ngumi ikanifikia. Malaika wa Bwana wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ninahubiria kanisa. Wakati Mungu amekuchagua, unaanza kujiona mimi sifai, mimi ni nani, nimedharauliwa, sijui sisikiki. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio upuzi ile tunakuanga nayo. Na ndio ninawaletea leo mtu atubu atoke kwa hii upuzi. Kwa sababu Bwana akikuita secretary wa kanisa, je, alijua mguu yako inaumanga? Bwana Yesu asifiwe. Alijua hiyo mguu inaumanga na ilianza lini na itapona lini, lakini kile anahitaji ni uaminifu wa roho yako ndani ya usekretari wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukichaguliwa njia yeyote na Mwenyezi Mungu, Anajuanga through this cheo nitabariki watoto wako, nitafungua maisha yako, nitakuongezea miaka, nitafanya mambo mazuri. Lakini kama tu vile alianza kufanya, mimi ni mdogo kwa nyumba yetu, kwetu hakujawahi toka mfalme. Najua hata aliongea kwa sauti mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuongea sauti nzuri. Hakuwezi. Kwanza sisi ni maskini. Sisi ni maskini sana. Bwana Yesu asifiwe. Vile tu mnaongea, vile tu mnafanyanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ninahubiria watu wa Mwenyezi Mungu, wacha kuangalianga vitu positive sana. Wakati Mungu amekuinua wewe, ng'ang'ania. Wakati tumekuweka kiongozi wa jumuiya, tunajua hiyo jumuiya yako iko na watu kiburi, iko na watu katili, iko na wale watu wagumu kwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kaza mwendo tu. Kaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwamba Mungu acha kusema watu hawa wanisikii, nikiwapigia simu, nikiwaita, no. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna jambo Mungu anataka kuonyesha juu yako. Huenda wewe ndio Elisha ule tunangojea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu yaani mko na ma excuse tu mingi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi watu hawa ni kiburi, hawakujangi ushirika, wakikuja wanakuja wamechelewa, tunacheleweshwa. Mwingine anasema sijui mzee atanipiga. Kwani una roho wa Mungu? Ni usiku, si mikutano ni tatu. Kuna ya mchana saa 12. Kama unasikia hii utapigwa na mzee, si uende ya mchana, si uende ya saa 12, lakini utimize sheria ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Yaani mioyo ya watu ni ya kujidunisha, ni mioyo ya kugairi, ni mioyo ya dhambi tu. Na wanasema Bwana Yesu asifiwe. Si unasikia mnasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya mkutano kila mtu hataki hiyo mambo ya usiku, na umeshinda the whole day kwa mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikiuliza kwa hii mikutano tatu, ni wangapi wanatii, wanaendelea, wanatenda? Walikuwa Wednesday. Utapata ni mkutano mmoja. Kwa sababu viongozi wao, amen, ni watu duni kama nani? Kama nani? Viongozi wao ni watu duni kama nani? We ongea na nguvu, kwani unaogopa? Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wenu ni kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani aliambiwa njoo, panda mahali pasiri pa juu, nitakuambia maneno yote. Ni kwa nini hao watu ni kichwa ngumu? Ni kwa nini hao watu wanakudanganya? Kwa nini hawachukuangi simu ukiwaita mkutano? Unaanza kukataa sasa, unaacha hiyo kazi ikae. Kwa nini yangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nahubiria watu ama ninakwaza watu. Yote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. So kile kitu ninataka ushike ni ya kwamba jiamini mbele ya Mwenyezi Mungu. Uwe kiongozi usiwe kiongozi. Yaani leo itisha ule roho tumehubiriwa. Itisha huyo roho aingie ndani yako. Tubu mambo hayo yote, ambia Bwana nimerudi. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Bwana nimerudi. Mwimbaji mmoja alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Alikuwa tu anaangukanga kama wewe, anachoka haraka kama wewe. Tulilelewa na baba mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa anakwaswa, anapotea miezi mitatu. Akienda huko Yesu anamwambia rudi, ni mimi nilikuita. Wacha nikwambie, ukiwa mbegu ya Bwana, hata uingie kwa shimo gani, utarudishwa hapo. Utarudishwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwana wa Mwenyezi Mungu, hata ukasirike, hata uache, hata uende, we wacha tu. Tunakungojea tu, tunajua utaletwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliona Gidi, ule Gideoni. Bwana Yesu asifiwe. Alienda akaingia kwa ile shimo ya kufuria ngano na akajiwekelea ngano, akajificha hapo. Mungu asifanye nini? Wewe umejificha wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akamwambia Gidi, ninakuona na wewe ndio ninataka. Bwana Yesu asifiwe. So nataka niambie mtu hapa, yawezekana wewe ndio msaada wa kesho wa kanisa hili, na vile unatuchezea chezea hapa, na vile unakasirika kasirika, na vile umeachilia huduma ya Bwana, na wewe huenda ndio namba ile Mungu anangojea iokoe hii meli yetu iweze kufanya nini? Kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mwenyezi Mungu wamepotea kwa sababu ya kujidunisha, kwa Kwa sababu ya kushindwa. Nimesema badala yake, wewe enda mbele za Mwenyezi Mungu. Uliza punda za baba yangu zilipotezwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiongozi ashawahi kuja kuombea jumuiya yake. Bwana Yesu asifiwe. Akakuja akaambia Bwana, leo nimeenda nikajikuta peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na uombe kwa imani. Sikusema. Yaani kama ni jambo umeenda ukakosa kazi, kesho ukakosa, utafunga hapa. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini natia viongozi nguvu kwa sababu Mungu ndiye awachaguaye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe enda, ukijipata peke yako wawili, rudi mahali hapa, uliza Baba, punda zangu zimeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia mahali ziko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini badala yake ni kurushana ngumi hewani, kuchukiana, kukwasana, kuachiliana. Kaeni hiyo kazi ikae. Tuko duniani, hatuko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu anataka watu watiifu. Na hata wewe punda umepotea sasa. Sio mbuzi. Unasikia ile jina umepewa leo? Wewe punda sasa. Punda ya baba yetu. Wewe umepotea. Amen. Yaani ushapatikana. Wewe rudi tu kwa ushirika. Wacha kupea kiongozi wako wakati mgumu. Wacha kufanya kiongozi wako anajididimisha mbele ya mfalme. Bwana, watu hawa si waseni nao, wanaweza nanga tu na mchungaji. Nimewarudisha kondoo kwa mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo ndio mnasemanga, we endeni Sunday church. Msikuje. Bwana Yesu asifiwe. Endeni Sunday church. Bwana Yesu asifiwe. Msikuje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wako wewe kiongozi, tafuta punda za baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Utapata habari mahali ziko. Si tumesikia zilipatikana. Na mtu akafanywa rasmi kiongozi akitafuta punda za nani? Wewe unataka uongoze nani na unapotezanga na unaachilia asipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Yaani zikipotea, hata Yesu akarudia hiyo maneno. Akawaambia ataacha 99 aende kutafuta moja ile imefanya nini? Imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe badala ya kupembeleza hao watu waone ufalme wa mbingu, ni watu wazima, ni wazee hata kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unawaachilia tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu alikuweka hapo akijua. Wacha kuleta excuse mingi. Ushirika unakufa kwa sababu wewe umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa mke, lete hiyo swala mbele ya Mwenyezi Mungu. Nipe sauti ya kusikika. Nipe uongozi kwa watu hao. Hatujalishi tuko na kiburi ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Tule tumutu ndani yako wewe uliyewekwa kiongozi, una mamlaka juu ya tumutu huto. Wacha niwaambie leo, tule tumutu. Sasa tuone ni tumutu ututawale kwa mamlaka ya mbinguni. Wacha kuona ni kama majitu. Usikae kama kina wale watu walitumwa na Joshua na Caleb. Endeni mkarereze ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Wakarudisha habari, majitu kubwa, vidole vyao ni 6, kimo chao ni times 2 yetu. Hakuna haja ya kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio uongozi unaendelea. Wacha kutishwa na shetani. In fact niliwaambia huyu anakataa ushirika, endeni kwake hata kama ni 10 times. Mpaka akuje ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni kupembelezana na watu, endeni hapo. Toeni shetani ndani ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtasemaje mlifanya kazi? Huyo mtu akujangi ushirika na mumwambie mwende raundi ya kwanza ya pili tunakulanga. Huyo akujangi mkule kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ule akujangi ushirika, mkienda mara ya kwanza akose kutii na kufuata, rudisheni pale na mumwambie tunakula chapati na kuku. Akikataa ripoti iletwe. Muonaji nitawaonea. Sawa sawa. Oh, yes. Joshua na Caleb. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuko namna hiyo. Si unaona? Yaani mtoto mdogo ako very keen. Joshua anakimbia kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu, unajua Mungu anapenda tukae watoto. Yeye ajali, amesikia tu Joshua. Hata kungoja ruhusa ya mama yake. Ni mpaka namuona na shindo amekuja ndio roho ametembea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Biblia inataka tukae. Yaani kaa na mwenye, yaani kaa mtiifu.
Jina lako likiitwa na mchungaji wako, mtoto barikiwa sana. Umenisaidia kuhubiri leo. Mungu akubariki. Si ndio Joshua? Waambie Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Mungu anathibitishanga. Hivyo ndio anataka mkae. Yaani kuwa mwaminifu kwa kiongozi wako. Haijalishi ni wa jumuiya, haijalishi ni wa wapi. Wewe kuwa mtiifu. Acha hii ujanja yako, niko kazini, tulikwambia tufanyangi kazi. Nani hapa anakaanga tu afanyangi kazi? Bwana Yesu asifiwe. Nani aendangi kazi? Kazi yangu. Kazi yangu. Kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utafute wakati wako wa kutimiza kilicho haki, wa kutimiza anachokihitaji Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wache tu. Bwana asifiwe. Ni lazima kila mmoja ajitafute na ajirudishe. Yaani Biblia inasema wache moto wa madhabahu usifanye nini? Usizime. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona uri anajaribu kuuzima, wacheni kupembelezana na watu, viongozi. Pelekeni mkutano huko. Peleka siku ingine. Na hizo siku mnaenda mpaka wakati atakuja ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Mkienda huko asikuje, pelekeni mahali pengine. Asipokuja hapo rudisheni kwa huyo. Amen. Na mumwambie this time round tunakulanga. Na sadaka ya mkutano lazima utoe 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Na msikule majani, yani chai ya strong tea. Bwana Yesu asifiwe. Awapikie na atoe sadaka. Hii naongelea kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Asipokuja tena, kwa sababu yeye ndiye ana kazi kubwa, rudisheni mkutano kwake. Bwana, mpaka siku atasikia hii sauti. Mpaka siku atasikia roho wa Mungu ni nani. Tena muweke mahali pengine. Asipotii ama atimize, akuje, rudisheni tu kwake. Yaani wacha tu, wacha moto iendelee. Kama hiyo ndio kanisa yenu, wacha ikuwe kanisa. Na mkifika hapo muombeane mahitaji kwa hiyo nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli utasimama. Nyinyi ndio mnapembeleza watu. Hiyo mikutano ya mashinani, hata akienda kanisa kingine siku ya Wednesday ikifika, pelekeni ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika tu pelekeni ushirika. Mkienda hapo muulize mkiwa kwake ushirika unaenda kwa nani? Muende hapo. Asipokuja hapo rudisheni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka funda ya baba ifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna kupoteza hapa funda, hakuna mtu afanyange kazi. Wewe jitoe kwa sababu ya Mungu. Niwaambia mbinguni na wapeleka by fire, by force. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo watu wataokoka. Wacha nimalizie katika kitabu cha Isaia 41. Fungua kitabu cha Isaia 41. Na usichukue jambo hili kama mzaha. Usipigwe na mapresha ndio ya kuongoza watu wenye akili. Tumia hekima. Amen. Na akifunga mlango kama hata kuwa mkuje mniambie ama mnipigie simu nikuje nimuite mahali hapa. Amen. Isaia 41 14 to 20.
Let's read the Amen. Second the book of Isaiah 41, 14 to 20. It says, verse 14, Dear Lord, to whom sent forth you men of Israel, I am the one who helps you, declares the Lord. The Redeemer is the Holy One of Israel. 15. Behold, I make you a threshing floor, and you shall like heavy stick. You shall thresh the mountains and crush them, and you shall make the hills chaff. 16. You shall honor them, and you shall carry them away, and the darkness shall scatter them, and you shall rejoice in the Lord, in the Holy One of Israel. They shall glory. 17. As the poor needy seeks water, there is none, and their tongue is parched with thirst. I am the Lord, will I answer? I, the Lord, will answer them. I, the God of Israel, will protect them. 18. I will open rivers in the dry lands, and fountains in the middle of the valley. I will make the wilderness full of water, and the desert springs of water. 19. I will put the wilderness in the cedar of the acacia, by myrtle and olive. I will set the desert of cypress, and the plain of the pine together. 20. So that they may see and know me, and know. So that they may see and know, they consider and understand together, that
Amen. Kitabu cha Isaia 41, kitabu cha Isaia 41 14 to 20. Neno la Mwenyezi Mungu linasema usiongope, he Yakobo uliye mdudu. Amen. Usiongope. Usiongope he Yakobo uliye mdudu, he Israeli uliye mdogo, kwa kuwa mimi mwenyewe nitakusaidia, asema Bwana, mkombozi wako, yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Amen. Si umeambiwa usiongope? Wewe unayejiona kuwa mdudu, wewe unayejiona wamekudharau, usiongope. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi ninasema? Ni Biblia yangu? Ni mume wangu? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anasema? Ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema usiongope, e Yakobo uliye mdudu. Yaani wewe unasikia kudharaulika, wewe unasikia kutengwa, wewe unasikia kuachwa, wewe unasikia kudhihakika, usiongope. Amen. Ambia watu hao na ufanye vile unaongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Si pale tumesoma neno limwambia kuja nitakwambia mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na si umekuja kwa muonaji umeambiwa mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ama muonaji hajakutolea maono? Si umetolewa maono mazuri ya kwamba wakikataa rudi kwao, hivyo rudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mkutano lazima sadaka 1000 ifanye nini? Na tusichoke, na hata akitufungia mlango tutajitoa kwa sababu ya Bwana. Mniambie tukuje tumungoje hapo mpaka saa yenye atakuja. Asipokuja tunarudi kesho yake. Akiama kanisa tunarudi pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda hapo, ameenda tunamwambia hii ni yetu, ni kichwa ngumu tu inamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaenda mahali pale. Kwa hivyo ninaambia viongozi wale mko hapa, wacha kutishwa na hao watu unaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutishwa na akili ya wale unaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nitawaambia aje. Wacha kutishwa na hii akili ya wale unaongoza. Wafanye vile Roho Mungu anakuambia wafanyie. Watakudu. Bwana Yesu asifiwe. Watakufanya. Bwana Yesu asifiwe. Weka hiyo kama sheria, utaona watu wakishika rada ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa watu wataipokea. Amen. Kwa hivyo umeambiwa usiongope, Yakobo uliye mdudu, Israeli uliye mdogo, kwa kuwa mimi mwenyewe nitakusaidia, asema Bwana. Amen. Mkombozi wako, yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya chombo cha kufuria kipya na chenye makali, chenye meno mengi. Utaifura milima na kuiponda. Amen. Na kuvifanya vilima kuwa kama makapi. Sikia hiyo mamlaka unapewa. Ha? Utaipepeta nao upepo utaichukua, dhoruba itapeperusha mbali, bali wewe utajifurahisha katika Bwana na katika utukufu wa yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Maskini na muhitaji wanatafuta maji. Sikia kiongozi, maskini na muhitaji wanatafuta maji, lakini hayapo. Ndimi zao zimekauka kwa kiu, lakini mimi Bwana nitawajibu. Mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitaifanya mito itiririke juu ya vilima vilivyo kame, nazo chemichemi ndani ya bonde. Nitaligeuza jangwa liwe mabawa ya maji, nayo ardhi iliyokauka kuwa chemichemi za maji. Katika jangwa nitaotesha mwerezi, mshita, mwandasi na mzeituni. Nitawaweka misonobari, mivinje na misanduku pamoja huko nyikani, ili kwamba watu wapate kuona na kujua, wapate kufikiri na kuelewa kwamba mkono wa Bwana umetenda hili, kwamba yeye aliye mtakatifu wa Israeli ndiye aliyefanya. Bwana asema, leta shauri lako, toa hoja yako.
Asema mfalme wa Yakobo, leteni sanamu zenyu zituambie ni nini zitakachotokea. Na Bwana abariki neno lake. Bwana abariki neno lake. Sio imeconclude kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiongozi na kwa nyinyi mtafanywa hiyo mieresi. Bwana Yesu asifiwe. Si umesikia vile neno linasema? Unajua hii ya mwisho sitaki kuitafsiri juu mtu atasema aliniita mweresi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo Biblia vizuri. Shika laini yako. Muitishe Roho wa Bwana. Pokee Roho wa Bwana. Aingie ndani yako. Timiza haki, tenda haki. Wacha kujifanya busy katika huduma. Wacha kujifanya busy katika wokovu. Pasipo huu wokovu, hiyo busy unajiwekea hutaiona. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda pale ukooe, watu wakuongope. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ana mambo mingi. Unaweza enda kwa hiyo kazi ukooe tu na huko unakoa. Watu washindwe hii ni kama ile isemekane inajengewa nyumba huko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kataa Mwenyezi Mungu uende kwa hiyo kazi. Yaani shetani akuja kuvalisha nguo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hewa ya area hiyo kukataa ukae ni kama mtu ako na upele. Watu wakukatae. Waseme hizi mboga zake tunaona zitaleta infection. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ana njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna jambo linaweza tokea. Unajua wakati mmoja, wacha nimalizie na hii. Wakati mmoja nikaenda kushukwa nywele. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiri huyu mtu alikuwa mkaidi tu kwa Ukristo na mimi sikujua. Wakati nilienda niliona kanashuka vizuri sana, nikafurahia na nikapendezwa. Lakini wakati nilienda nikapeana hiyo kichwa, alianza kuongea kama mwenda wazimu. Ndio anakuja, lete upanga, nitakata hii kichwa, nitakata hii kichwa. Na saa hiyo anakushika nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ni true story. Saa hiyo umeenda, umeona kitu kizuri, umeenda ushukwe. Sasa saa hiyo umekaa chini. Kwanza aliniambia nikae chini, yeye anapenda nikakalishwa kwa cushion. Ninyoshe miguu, nikae kitako. Najua kuamuka mahali umekaa kitako si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kushuka watu hivyo. Sasa si utatulia tu juu ushukwe smart. Mimi nikatulia. Wacha aanze akashuka laini ya kwanza, laini ya pili, laini ya tatu. Naona kwa kioo nasema yes, saa hii watanitambua vile niko smart. Ya nne, saa hiyo ameshika laini, ameshika nywele. Sijui kama ushashikwa nywele. Mnacheza na nani? Nitakata hii kichwa, nitakata hii kichwa, nitaikata na hii meno yangu. Na ameshika nywele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kutoa kichwa, ameshika. Bwana Yesu asifiwe. Tushakutana na maneno. Yaani najaribu kabisa nitoe, yaani ameshika zile nywele ni kama steering ya gari. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kusema leteni kisu. Ndio hao na ni wengi, ni wengi. Saa hiyo anainuka na mimi tunainuka pamoja, tunainuka pamoja. Na nilienda kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa ninajua jinsi alivyo. Hai. Neema ilikuja tu, yaani hiyo shetani ilistuliwa na mtu. Mwingine akakuja anakuja kushuka. Saa hiyo nimejionea maneno. Kichwa inainuliwa, ni nitawapiga. Nitawauma na meno na ametoa macho. Usikujua anakuanga na shida. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo ni nywele zimefanywa nini? Huwezi toka hapo unless ukubali kung'oa nywele uende. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu ndiye aliniokoa akakuja juu. Akakuja nikaona amestuka, akaniachilia. Ile bio nilitoka hapo. Hata hakurudi kunishuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe utafanya nini? Kama ni wewe, na ni kitambo. Bwana, na saa hiyo nilikuwa na mimba ya Laban. Bwana kwanza ilikuwa mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe utafanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. So nahubiria watu wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni wewe nje, utatoroka utakutana. Bwana Yesu asifiwe. Hii sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi nikaona sasa hivyo nimeona huyu mtu ni kama alikuwa ako kiburi sana, anajiona anaweza, hataki kusikia maneno ya Mungu, anataka tu kushuka. Na Mungu akajua na wewe nitakuletea njia ile utakuwa unawashika wanatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Ama mimi nilikuwa pia kiburi, Nilikataa kwenda mkutano niende nishukwe. Siwezi kumbuka ilikuwa haje. Huenda nilikataa mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema wacha niende saluni. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio nilishukwa vizuri, nikainuliwa, nikiumwa na meno. Bwana Yesu asifiwe. So mimi namalizia tu hapo nikiomba Roho akusaidie. Siku hiyo umegairi ukutane na mtu kama ule, pili alikutana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Utaheshimu Mwenyezi Mungu. Bwana awabariki.